Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bofya alama ya subscribe kisha bofya kengele. Maximum TV.
Mtazamaji wa Maximum TV, karibu tena kwenye kipindi chetu pendwa cha Sad Moment, kipindi ambacho jukumu letu kubwa ni kuhakikisha tunawatangaza ndugu zetu wote ambao wanapitia mazingira magumu tofauti tofauti, ili mradi tu waweze kupata msaada kwenye yale magumu yote ambayo kila siku wanakuwa wanapitia. Mtazamaji, tumekuja nyumbani kwa dada huyu ambao unamtazama hapa mbele. Huyu ni dada wa yule binti ambaye alikuwa anakaa kule kwa bosi wake ambaye lilitokea tukio la mtoto kudumbukia kwenye kisima cha maji. Sasa mimi nimefunga safari kutokea ofisini kwetu mpaka kuja hapa kuweza kukaa naye dada yake, tuzungumze naye, tujue nini ambacho yeye kwa upande wake anakifahamu, lakini kuna kitu gani kingine cha ziada ambacho tutakwenda kijua juu yake yeye pamoja na mdogo wake. Endelea kuwa na sisi kupitia Maximum TV, tunakwenda kuzungumza naye sasa hivi hapa tuweze kujua mengi zaidi. Habari za sasa hivi?
Salama kweli.
Kwema, mzima?
Mzima, tunashukuru Mungu.
Safi, naona mvua huko inanyesha.
Wewe acha tu.
Unajua labda nitakukuta umetoka shambani.
Hapa najiandaa naenda kanisani, hata hivyo mnanichelewesha.
Unaenda kanisani? Ijumaa leo?
Ijumaa leo kipindi na maombi.
Kila siku unaenda kanisani?
Naenda kanisani Jumatano, Alhamisi mazoezi. Ijumaa leo kuna ibada na maombi. Kwa hiyo masaa yangu haya.
Tuwe radhi, tunatumia kama dakika 10 15, si zitatosha?
Amin.
Hamna shida.
Shida.
Sawa. Kwa hiyo unafanya kazi kanisani maana?
Sifanyi kazi tu Mtumishi.
Ni mtumishi kanisani. Haufanyi kazi sehemu nyingine yoyote kusema, si ndio?
Sifanyi sehemu yoyote, labda kazi zangu mwenyewe nafanya kujitafutia riziki.
Lakini kwa ujumla muda wako mwingi unaumaliza ukiwa kanisani.
Namaliza nikiwa kanisani. Kila saa yani unaweza kunikuta asilimia, huwezi kunikuta nyumbani, kanisani. Kishafika saa 10 kanisani.
Kila siku.
Kila siku. Yaani kuanzia Jumanne wa mama, Jumatano vipindi, Alhamisi mazoezi ya kwaya, kama leo Ijumaa tena.
Sawa, kuanza kwenda kanisani ulianza mwaka gani?
Mdogo sana kwa kweli. Nilikuwa naenda Sunday school, tunajua wazazi maana tumekulia vijijini. Kwa hiyo wazazi walikuwa wanatuhimiza, wanatuelekeza kwamba watoto ni hivi na hivi, dunia hivi, bila Mungu huwezi kuishi. Kwa hiyo sisi kikubwa zaidi tumeishia katika neno. Tumekulia katika wokovu.
Manake hapa naongea na mtu aliyeokoka.
Amina.
Umeokoka mwaka gani sasa?
Yaani nilikuwa na miaka sijui 7, siwezi kukumbuka kwa kweli.
So kumbe maisha yako yote umekulia kwenye wokovu.
Yaani wote watoto wadogo zangu wote, labda niseme watoto wote, Mzee Thomas Shisho. Tunashukuru Mungu.
Na mdogo wako pia ameokoka.
Wote tumeokoka.
Sawa, nataka nifahamu hapa Dar es Salaam wewe hususan huku ulipo umeanza kuishi mwaka gani?
Nilianza kuishi mwaka 2019 ndio nimekuja kuolewa.
Maana hapo ulitokea nyumbani kwenu?
Nilitokea nyumbani.
Wapi?
Kigoma.
Wewe ni Muha.
Mimi ni Muha.
2019 ukaolewa Dar es Salaam. Na mpaka sasa hivi umeolewa?
Mpaka sasa hivi nimeolewa.
Sawa, tufahamu na mdogo wako ulimleta mwaka gani kwa Dar es Salaam?
Huyu kuna kipindi alikuja, alikuwa amekuja kufanya kazi 2014 ndio alikuja kufanya kazi. Lakini alipofanya kazi mwenye kaenda vizuri, kaenda nyumbani, amelipa mshahara vizuri, akaenda. Basi alivyoenda lakini kufikia nyumbani, alifikia Morogoro kwa kaka yangu.
Alikuja kufanya kazi sehemu gani na kazi gani?
Ilikuwa kazi ya ndani hiyo hiyo.
Pale alipokuwa anafanya kazi mpaka alipomaliza kazi yake akaondoka kwenda Morogoro, alikaa muda gani pale?
Alikaa kama mwezi. Alivyokaa mwezi mwenyewe anataka nia yake aende nyumbani.
Yaani ile sehemu ambayo alikuja kufanya kazi. Alifanya kazi kwa muda gani hiyo sehemu ya kwanza kabisa?
3. Basi mwenyewe kutokana na mazingira akasema, dada mimi nataka niende wapi? Nyumbani. Akasema sawa, akasema sawa. Lakini kutokana akasema huwezi kwenda nyumbani sasa hivi. Naenda kwa nani? Kwa kaka, maana na kakaangu mdogo wangu ambaye yupo Morogoro. Akaenda pale mwenyewe kakaa, alivyokaa ndio yule mdada yupo mdada hivi akasema, mimi na kuna mtu anataka nini? Mfanya kazi.
Sasa umesema 2014, si ndio?
Na 24.
2024 sio 14.
Na 24.
Kwa maana yake kumbe amekuja mwaka jana.
Alikuja mwaka jana
hapa Dar es Salaam. Kutokea Kigoma. Kule Kigoma alikuwa anaishi na nani?
Anaishi na mama na baba.
Wote wapo, tuna bibi, yani kwa hiyo mtu anajiachia popote. Lakini pale kwa nyumbani anakaa na baba na mama.
Nyie watoto mpo wangapi kwenye familia yenu?
Sita.
Mpo sita. Wa kike wangapi, wa kiume wangapi?
Wa kike wanne, wa kiume wawili. Japokuwa mwingine Mungu alimchukua.
Huyu mdogo wako sasa hivi ana umri gani?
Huyu ana 18.
Ana miaka 18. Sio 19.
19 sasa hizi imeeneza. 19 kaeneza.
Sawa. Ile sehemu ambayo alikuwa anafanya kazi, akafanya kazi kwa miezi mitatu akaondoka. Alikwambia sababu ni nini mpaka akaamua kuacha kwa muda mapema sana?
Sababu yeye alisema dada, watoto yani ni wa nini? Ni wakorofi, mimi naona siwezi tena. Naona bora niende wapi? Nyumbani. Nikasema sawa, kama umeona huwezi, nenda wapi? Nyumbani. Lakini kutoka na hivyo mdogo akasema asiende nyumbani. Yule bosi wake kamkusanyia mshahara wake kampa. Nikasema sasa kwa kuwa ameshakupa mshahara, wewe nenda tu kwa kaka hapo, kwa sababu kishaenda pale kwa kaka unaweza kufanya hata biashara yote, kwa sababu kaka yangu ana genge pale, hata kuweka karanga, ubuyu, unafanya nini? Unajishikiza. Akasema sawa.
Sasa sababu ya yani yeye alikwambia watoto wakorofi kivipi? Tunataka tujue mengi ya kina zaidi.
Yaani watoto wakorofi, kuna wale unajua watoto mwingine utundu labda kumdandia dandia, huyu naye ni binti hajazaa. Kumdandia kufanya hivi. Sasa kuna
Yaani wewe ongea kile ambacho binti alikwambia. Yaani usitolee mfano, ongea vile vile hivyo.
yaani aliniambia hivi hivi, watoto ni watundu, wanamdandia, ni wakorofi, wananijibu.
Kwamba
Maana kulikuwa sijui mtoto na miaka mkubwa na mdogo na mwingine.
mkubwa alikuwa gani?
Alikuwa na miaka mingapi? 8.
Alikuwa anamdandia dandia.
Amdandia, wanamtukana. Kwa hiyo kisha vile mtu kisha nani anafika anamwambia nani? Mama, mama dada amefanya hivi. Haya, basi huyo alivyoona hivyo sasa akasema mimi bosi kwa kweli nimefanya nini? Nimechoka, bwana niende nyumbani. Aka bosi wake naye akulaumu. Kampa mshahara wake mwenyewe. Haya, huyo hapa kamsafirisha vizuri, akasema naenda kwa dada yako au naenda Morogoro? Akasema mimi nataka niende wapi? Morogoro. Kakaangu akasema ananihitaji. Kaenda
Akakaa kule kwa muda gani?
mwezi mmoja
Alikuwa anafanya nini huko?
kwa kakangu. Alikuwa amekaa kwa sababu kuna kwa kakangu mtu ukiwa kwako sawa sana ndugu yangu kama hivi alipokaa kwangu. Kwa hiyo amekaa nini bure. Ila kwa baadaye nikamwambia hivi, alipofika wiki moja nikamwambia kwa kuwa uko hapo hapo gengeni mnakaa tu na wifi, kwa nini usitafute karanga na ubuyu ukafanya nini?
Anajiuza.
Ukauza. Basi mwenyewe katafuta zake karanga, akasema ubuyu amesema ni mbali, ngoja kwanza niuze nini? Karanga. Nikasema haya ni wewe, ukishapata 200 200 ya kununua mafuta utakuwa huwazi vingine. Haya. Ikawa hivyo, mwenyewe ameshalizika. Sasa yule mdada ndo kaja, ambaye Mama Winnie
Mdada gani? Ambaye ndio yupi?
ambaye umekuja naye.
Okay. Ambaye huyo ni ndugu yake na yule aliyofiwa sasa.
Akaja ambaye ni ndugu yake. Basi kaja, mimi wewe kuna mtu anatafuta mfanyakazi naye. Nikasema kwa kuwa mdogo wangu mimi yupo. Funga. Kwa kuwa mimi mdogo wangu mimi yupo, basi kama ni sehemu nzuri, kama papo salama, mimi nitamleta, kwa sababu sasa hivi kuna ametoka muda si mrefu huku, kwa sababu hii na hii na hii. Huyo yeye ana watoto wangapi? Akasema yeye ana watoto wawili, mmoja anasoma. Nikasema basi ngoja aje kujishikiza kuliko aende nyumbani kulima, maana sasa hizi ni msimu wa kufanya nini? Wa kulima. Ngoja aje kufanya nini? Kufanya. Aje kufanya. Akasema haya, nauli shilingi ngapi? Nikasema nauli ya Morogoro mimi sijui. Basi wakatumiana wenyewe, mimi nikamwambia sijui, wakaelezeana, nikawapa na namba na huyu wakatuma. Wakamaliza. Huyu naye kaja, alivyokuja nashukuru Mungu. Akasema twendeni tukamuona anapokaa.
Mkaondoka wote.
Tukaondoka na yule mama ndugu yake na yule ufio. Tukatoka hapa tukaenda, tukaongea pale vizuri.
Mkafika.
Kafika kabisa.
Ulimkuta yeye na nani na nani?
Yeye na mtoto na watoto wake hawa wawili na yule mkubwa.
Yule aliyofariki na yule wa kike.
Basi nashukuru Mungu, yule mama kwa kweli tupokee kiukarimu. Tukakaa, tukapiga story, tunacheka, tukala. Basi ilipofika muda tukafanya nini? Tukarudi, huyo akawa anaendelea na kazi. Endelea.
Manake ulimpeleka ndo akaanza kazi rasmi.
Alikuwa ameshampokea. Alienda kumchukua nani? Mbezi.
Kwa hiyo bosi ndo alienda, huyo dada aliofiwa ndo alienda kumchukua mdogo wako Mbezi mwenyewe.
Mwenyewe.
Alafu akampeleka kwake. Alafu wewe ukatoka huku mwenyewe pamoja na yule mama ndo ukaenda kule.
Nikapokaa
Ukamkuta yupo anaendelea majukumu yake.
kama kawaida.
Basi mkala mkamaliza kila kitu kaondoka.
Basi tukarudi. Basi akawa anaendelea na kazi, akawa anaendelea na kazi, akawa anaendelea vipi? Nilikuwa namuuliza, maana kama mdogo wangu lazima nimuulize vipi unaendeleaje? Pako vizuri?
Akasema yeye pako vizuri hivyo hivyo, maana binadamu nao tuko wawili, hatukosi kufanya nini, kukwazana, lakini tunafanya nini? Tuyamaliza tu.
Siku ile ile alikuwa anakupa hizo taarifa
Alikuwa ameshapokea mshahara muda
wa miezi mingapi?
wa kwanza. Basi akasema lakini bosi mwenyewe hapa alivyosema, amesema nataka tufanye nini? Tuhame. Nikasema sawa, wewe nenda, kama sio mbali hapo, ipo siku na mimi nitakuja kufanya nini? Kupaona mlipohamia.
Kwa hiyo maanake nyumba ambayo mtoto alipata alifariki pale sio nyumba ambayo yeye ndo alipokelewa. Sio hapo maanake.
Sio hapo, maana pale walikuwa na siku 4 sijui wamehamia kwa. Basi walivyohamia mwezi nane, basi akakaa akakaa akakaa. Basi nikasema kwani mshahara vipi? Akasema mshahara ni mpaka tarehe 20, maana yake 20 sasa ndio tukio likafanya nini? Likatukia. Basi ikawa hivyo, sisi tukaenda pale kwenye msiba.
Mimi nataka nifahamu toka ameenda pale mdogo wako kufanya kazi mpaka tukio linatokea lile la yule mtoto kufariki kwenye maji. Alikuwa amekaa tayari kwa muda gani? Kwa miezi mingapi?
Yaani pale alikuwa mwezi wa kwanza amemaliza, anakaribia kumaliza wa pili, maana yake ilikuwa tarehe 19. Maana yake kama kesho yake atakuwa apakie nini mshahara ambao ni mwezi wa pili.
Kwa hiyo mshahara wake anachukua kila tarehe ngapi?
Anatakiwa tuwe kila tarehe 20.
Kwa hiyo maana yake ilibakia siku moja atimize mwezi. Siku hiyo ya kutimiza mwezi ndo mtoto akafariki. Kwa hiyo maana yake akaa miezi miwili neti.
Eti basi
So alikupigia simu yeye kukupa taarifa za mtoto kwamba amedumbukia kwenye shimo ama ulipewa taarifa na nani?
yaani kudumbukia kwenye shimo nilikuta miss call ya yule mama ambaye imekuja naye.
Mama huyu hapa.
Basi nikasema huyu kuna nini? Nikakuta namba kama vile sijui ya bosi wake wa huyu
Bosi wana? Ulikuwa maana yake namba yake hauna.
ilikuwa nayo. Sasa mimi kiukweli nikishaenda kanisani au nikishaenda kwenye biashara simu yangu huwa sitembei nayo. Nikishaibwaga yani hapa nimefanya nini? Nimeibwaga. Nikisharudi huko tena kupika, si unajua watoto heka heka heka, kwa hiyo ikishafika saa 10 ile. Basi mimi ndio ikafika muda wa saa 2 nimetoka kanisani, nimeshapika na maliza, nikasema ngoja sasa niamini nishike nini? Simu yangu. Kuna nini? Inabidi niweke nini? Vocha. Kabla zilikuwa kama 4 za yule mama, mdogo ndugu wake na yule aliyofiwa.
Ulikuta miss call ngapi? Za nani? Yule ambaye alikuunganisha mdogo wako akaenda kufanya kazi.
Basi nikasema kwani kuna nini? Huyu sio kawaida. Basi inabidi nikaweka vocha. Kabla sijaweka vocha yule akanipigia, wewe unajua kilichotokea? Nikasema hamna. Akasema ndugu yangu yule mtoto amedumbukia kwenye kisima. Mimi kwa kweli nilichoka. Nikasema huu nao ni mkosi tena Mungu wangu. Sisi wenyewe maisha sasa imekuwaje? Basi inabidi nipigie mdogo wangu.
Alikwambia tu amedumbukia kwenye kisima lakini hakukwambia kama amefariki.
Aliniambia mtoto amedumbukia kwenye kisima amefariki.
Kwamba
Nikasema kwa kweli mimi nilishiwa na nguvu. Kiukweli mimi niseme sikulala. Maana mtu kutokana na hiyo tukio na ukiangalia ni mdogo wako alikuwa anamlea, sikulala kiukweli. Niseme.
so baada ya kupa hiyo taarifa kwamba mtoto kadumbukia kwenye kisima, mazungumzo yenu yaliendelea?
Hayakuendelea. Mimi nilikata simu.
Hakuuliza hata kwamba imekuwaje kwaje wala vipi.
Yaani kwanza kabla ya yule pale usiku hakuniambia kinachoendelea. Nikasema kwani kuna nini? Akasema wewe lala kesho. Nikasema
Wakati huo ulikuwa hujamcheki huyu mdogo wako?
huyu nilikuwa sijamcheki. Basi yule maana yake ile taarifa akaniambia kama kesho asubuhi saa 11 kaja, ambaye yule ndugu yake na yule aliyofiwa. Gongongo hodi vipi? Safi. Kwa hiyo nikasema wewe mimi usiku umeniambia kwamba kuna kitu kimetokea, mimi sijakuelewa kuna nini? Naomba uniambie. Ndio kanihadisia. Kanihadisia hivi nilivyokuambia. Akasema mtoto yule alikuwa anamlea kadumbukia kwenye kisima kafariki. Nikasema Yesu. Basi mwenyewe nikakaa kweli hapa, mwenyewe kaniacha hapo, bado nimekaa sijanyanyuka. Akasema kwa hiyo tunafanyaje? Akasema kama najiandaa tuende kwenye msiba twende. Nikasema na mimi siwezi kwenda peke yangu, ngoja nipigie na mdogo wangu anakaa wapi? Tegeta, twende naye na kike.
Hakika okay.
Basi nikampigia mdogo wangu nikasema basi tukutanie Segerea pale. Tukafika pale Segerea. Tulipofika pale Segerea, wewe. Tulipofika Segerea, wewe kanisani.
Kanisani.
Tulipofika Segerea tukaenda mpaka pale kwenye msiba. Tukakaa. Sasa kiukweli mimi kutokana na mtoto yule mama sijaenda hata kumpa pole. Nilikuwa
Kwanza ulivyofika ulikuta mazingira yakoje kabla ya kwenda mbele? Anza, yani simulia tu kwa hatua, sio naruka ruka. Yaani ulivyofika ulikuta mazingira yakoje?
mazingira tu nilikuta watu wamekaa.
Nilipofika kwenye msiba.
Hiyo siku ya pili.
Sisi tulienda siku hiyo hiyo.
Si siku ya kwanza ndo siku ya tukio, alafu kaambiwa kesho, kesho akakufuata ndo akaja akakupa taarifa.
Yani siku hiyo mimi nilikuwa sijaenda. Maana yake ambapo ni msiku nilivyokuta zile miskolo. Huyo mdada. Nilivyokuta miskolo akaniambia nitakuja kukwambia kesho usishindwe kufanya nini? Kulala.
Si ndio kesho yake ndo akaja?
Yani nilivyokuja sijui hatujaelewana. Nilivyokuta ile miskolo ambapo yani simu ile nikakuta miskolo za hawa mbili na kule nne. Nikabidi nimtafute, kabla sijamtafuta akanipigie. Ehe. Akasema wewe mwenzio mimi unanishitua, kuna nini? Maana yake alivyoona nimeshituka, nikasema kuna nini? Inabidi akasema huyu ngoja nifanye nini? Nikate simu. Yule kakata simu. Nikawa namwandikia message, wewe kuna nini? Basi mimi nikabidi nikawa najiuliza kuna nini, kuna nini?
Alikuja siku hiyo hiyo, alikuja kesho yake.
Hajaja kama kesho yake saa 11.
Si ndio nimesema ndo unarudi kule kule. Mimi nasema tukio uliambiwa tukio limetokea leo hii, nyie kesho ndo mkaenda. Maana yake alfajiri ile pale ndo mkaanza kuwasiliana na ndugu yako, mkutane Segerea kila kitu, si ndo mkaenda kule. Mlifika saa ngapi kule?
Pale tulifika muda wa saa, wakasema maana wanazika saa 5, sisi tukafika saa 4 na madakika pale.
So ulivyofika pale ulikuta hali ikoje? Ndio ninachotaka kifahamu. Ile saa mnafika nyumbani, tusimulie mazingira ulivyoyakuta mpaka kila kitu.
Mazingira tulikuta wamekaa. Sisi watu wengi tu tukafikia ndani. Sasa kutokana na watu walivyokuwa na msuluku wanampa pole, mimi sasa kutokana na mtoto mimi nikaenda kukaa pale. Yule mdada kwa kweli mimi sikuenda kufanya nini? Kumkumbatia.
Yaani haukwenda kumpa pole. Kwa sababu gani labda kumpa pole na watu wote walikuwa unaona wanaenda kumpa pole?
Kaenda. Kwa sababu maana huyu mtoto nilikuwa naye, kwa nimembeba mtoto wangu yani mimi. Sasa vile anasumbua mbele za watu, nikakaa pale nikaona kama vile anafanya nini? Ananivuruga. Basi nikasema mimi ngoja jamani niende kukaa wapi? Nje na huyu mtoto akasema, nikamnyanyua yule mdogo mtoto wangu nikaenda kukaa naye. Sasa mimi nafsi hakunipa kwa sababu kutokana na mazingira hajasimulia, yani maana yake tukio limefanya nini? Lipoje?
Maana mpaka unaenda pale huko na ndugu yako haujui chochote kinachoendelea.
Sijajua yani maana yake tukio limekuwaje mpaka mtoto kadumbukia wapi.
Na mdogo wako ulivyofika pale ulimuona
Nilimuona naye alikuwepo.
na mliongea.
Hatujaongea kwa muda huo kwa sababu alikuwa bado yuko busy busy. Basi
Lakini ulimuona katika mazingira gani mdogo wako? Yaani alikuwaje, mpole, amejinyongea, yuko tu kawaida?
kwa sababu mtu alikuwa amejifunika mwenyewe analia. Ila kutokana vile labda kila mtu anamtuma kaite maji, maana wageni tena kaite maji. Sasa mimi nilikuwa nashindwa kuongea naye. Basi nilipopata muda nikamwambia wewe njoo kwanza basi tuongee, wewe imekuwaje mpaka ikatokea hili tukio?
Hapo sasa umepata nafasi ya kuongea na mdogo wako, ila uwezo wa kwenda kumpa pole yule ulikuwa umeshindwa wakati.
Kwa sababu mimi pale muda huo nilikuwa nimekaa kwa nje, maana kuna mlango hivi kuingia. Kutokana na mtoto mimi nilikuwa nimekaa kwa hivi, nimekaa nje, maana unajua najua wazazi wenyewe wenye watoto wahisi wanajua. Nilikuwa nimekaa pembeni, nimemshika huyo naendelea kunivurugu mara hivi mara hivi. Basi mimi nilikuwa nimekaa pale. Basi yule mdogo wangu naye katoka nje. Akasema wewe dada, mbona umekaa nje? Akasema si unaona mtoto mwenyewe. Na mimi ngoja kwanza nikae hapa. Sawa. Mimi nikakaa pale. Sasa kwa baadaye huyu alivyokuwa amenani
Ulimuita ndio ukaambia mniambie.
sijamuita. Alivyokuja akaja akasema dada vipi? Akasema wewe ndugu yangu imekuwaje? Kaa hapa basi niambie hata kidogo na mimi nione kama kuna hivi na hivi. Basi ndio kanihadisia akasema sisi ilikuwa muda wa saa 9, saa 11. Ilikuwa muda wa saa 11 mimi naosha vyombo, nilikuwa naosha vyombo. Naosha vyombo. Basi yule mtoto kajisaidia. Alivyojisaidia mimi nikachukua nini nikasema nikamvunga, nikasema kaa hapo hapo, nikachukua kopo wapi? Ndani. Mtoto yule sijui alikuwa anabamiza geti, anafunga, anafungua, anafunga, anafungua.
Mtoto. Geti la pale pale mlangoni wa kuingilia ndani ama la kutokea nje? Maana kuna mageti mawili.
Ile mimi niliona moja lile.
Ni moja. Alikuwa anabamiza geti la kutokea nje maana yake.
Anabamiza hivi anaingiza. Yaani la nje ile la nje kabla unaingia hivi.
Okay. Kwa maana yake mlango ulikuwa uko wazi wa geti.
Anaingiza. Unajua mtoto naye mchezo anabamiza anarudisha, anabamiza anarudisha. Basi yeye akaenda kuchukua kopo. Ile dakika akaenda kuchukua kopo.
Anaenda kuchukua kopo wapi?
Makopo asilimia wengine vyoo viko ndani, maana yake anaenda kuchukua sijui ndani. Basi kile kitendo cha kwenda kuchukua kopo mwenyewe anarudi, mtoto nasikia hamuoni alivyonihadisia. Inabidi mimi nitoke, akasema nitoke nje. Nikawaulizia majirani, jamani nimemwona mtoto huu hivi na hivi. Akasema hamna, tujamuona, labda muangalie kwa huko chini. Inabidi ashuke kule chini. Alivyoona hivyo hajamuona, basi inabidi arudi. Mwenyewe anavodai alivyozunguka huku nyuma kuangalia kisima kwamba kimefanya nini, Kimefunguka yani, maana mfuniko ulivyokuwa design sijui, maana hivi hiki kilikuwa kimelegea na huku kimelegea, maana yake kimepinduka.
Kwa maana yake imefunuka, maana yake kwa lugha rahisi ni kwamba
Kimepinduka yani, maana kuna hivi yani mfuniko wa huku ulikuwa umelegea nati na huku imelegea. Maana yake ukikanyaga hivi katikati kama hivi, si unakuta inajipindua hivi. Yani maana yake tuseme tumefunuka, labda tuseme hivyo kwa lugha rahisi. Basi mwenyewe kusema kuna anachodai, akasema kuchungulia dada. Nikamwona mtoto anaelea. Mimi inabidi nifanye nini? Nipige kelele. Ningepiga kelele, jamani njoo mnisaidie. Majirani wakaja. Wakanisaidia pale, wakasema mpigie mama yake, akampigia. Basi mimi nikaishia hapo, nikasema kazi sasa. Basi na mimi tukakaa pale, tukasema basi. Ikafika kama muda wa saa 9, tukasema sasa tufanye nini? Tukamwambia maana tulikuwa tumeenda na yule mama ndugu yake. Tukasema sasa tufanyeje? Sisi tunataka tena tuende. Akasema lazima saa yenyewe ya kuzika mimi mwenyewe nasubiria kidogo na mimi narudi. Nini nendeni mimi mpaka saa 10 nitakuwa nafanya nini? Nimerudi. Basi sisi tukafika hapa.
maana yake mliondoka. Ulikuwa kwa wewe na mtoto wako tu wa mgongoni na yule ndugu yako.
Na mdogo wangu na ndugu yangu aliyokuja na mpangaji mwenzake Muha na yeye.
So maana yake mpaka unaondoka hizo dakika za mwisho hata kumpa ndugu yako wa pembeni mtoto ili uende ukawasalimia waliofiwa sasa.
Kiukweli yani sijaenda. Nisiseme uongo.
Wewe kwa upande wako nadhani umefanya vizuri, sio vizuri?
Sijafanya vizuri na ndio yule mama mpaka kujisikia vibaya. Kwa kweli alijisikia nini?
Alikwambia kwamba amejisikia vibaya?
Alinisema mwenyewe ukweli. Ila alivyosema awamu nyingine sio kwa hapo alivyosema. Kuna awamu nyingine alikuwa
Malizia kwanza huku tutaenda mbele. Ishia pale mkarudi nyumbani.
yani sisi tulikuwa
Baada ya kurudi nyumbani nini kiliendelea sasa kwa mdogo wako ambacho nakifahamu?
Sisi tulivyoendelea kwa mdogo wangu tukawa tumwambia vipi, tukawa tunaongea naye vipi. Kwa maana yule mama mimi kama nilikuwa nampigia apokei nini? Simu.
Ulishakumpigia simu Mama Sonia?
Sasa hivi
Kipindi hicho tunazungumzia.
kwa muda ule nilikuwa napigia simu apokei. Basi mimi inabidi nilivyoona hivyo mtu amefiwa. Basi inabidi niachane naye, nikawa tunadili na nani? Na huyu. Vipi wameshazika? Dada wamezika. Basi hivyo hivyo mimi tunaongea naye wote wawili, yule mdogo wangu wa kule na mimi.
Mawasiliano wote.
Vipi mnaendeleaje na bosi wako? Naendelea vizuri. Akasema vipi? Akasema lakini leo ameniita, ameniambia mdogo wangu yameisha, tukumbatie. Wakakumbatiana, akasema naomba unielewe watoto wangu waliofanya nini, waliobaki vizuri. Mwenyewe chodai. Kamkumbatia yakaisha. Sasa huyu sijui kutokana na mazingira ya pale, sijui kutokana na nini, mimi sijui, maana mimi sikufanya nini, sikuwepo. Hivyo pita kama leo, kama siku ya 4, huyu akawa anamtukana Mama Sonia.
Huyu mdogo wako
Mama Sonia. Maana sisi tulikuwa tunachat naye tunamwambia, vipi bosi wako anaendeleaje? Bosi wako vipi? Akasema dada yuko hivyo hivyo, si unajua mtu tena ukifanya. Akasema na yeye hali yake vipi, anaendeleaje? Mimi namwambia kwa sababu kutokana na yule ni mjamzito. Nikamwambia vipi na hali yake? Akasema vizuri. Basi huyu mwenyewe sasa sijui kutokana na mazingira pale mimi siwezi kujua.
akukupa maelekezo?
Huyu. Yaani Mama Sonia maana yake tulivyoenda yani mazingira.
Yani kwambia sababu.
Akawa anasema huyu sijui simu ana chati, usiku sijui analia naona malueluwe.
Mdogo wako kwamba alikuwa anaona madude madude usiku
Malueluwe madude.
kwa kipindi kile ambacho alikuwa anaishi pale
Alikuwa amefiwa yani, alikuwa amefiwa.
baada ya kufiwa.
Anaona malueluwe, anaona kuna mtu anamuita. Sasa kutokana na hayo mazingira ndio akasema sisi ni wachawi, wewe umemuolea mdogo wangu.
Maana yake alimuita, mimi nataka uende kwa hatua. Alimuita ama ilikuwaje mpaka akaanza kumwambia wachawi?
Alikuita? Alimuita.
Alimuita.
Sasa sikujua sasa alivyomuita alimuelezaje.
Ila mdogo wako alikwambia kwamba ameambiwaje?
Amesema oh dada, mimi leo kwa kweli sina raha. Nikasema kuna nini tena? Mama Sonia amesema sisi ni wachawi, mtoto tumempeleka Kigoma. Basi maana yake alitupigia kwenye namba ya Mama Sonia. Basi nikasema basi mpe simu mimi nifanye nini? Niongee naye. Basi kila kikitaka kuna nini anakataa. Sitaki, mmemlea watoto wangu, mmempeleka Kigoma. Sasa mimi mpaka nikashindwa kufanya nini? Kuelewa. Basi nikasema kwa sababu ya hivyo inabidi mimi nimpigie yule. Nikamwambia ndugu yangu, haya yanayotokea mimi sielewi.
Akampigia dada mama yake mdogo sasa.
Ndugu yake na huyu, ndugu huyu mama yake sijui mama yake mdogo.
Mama yake mdogo.
Kwani haya naelewa vipi? Akasema kwani kuna nini? Basi yule mdada naye kama usiku wake akasema inabidi akaja usiku nilivyompigia hivi. Akasema Mama Sonia mwenyewe alikuwa amekuja, maana yake ameongea mengine. Mama Sonia akasema kesho asubuhi twende ukamchukue nani? Mdogo wako alichokuja kuniambia wewe mama yake mdogo. Basi sasa nikamwambia sasa wewe umekuja kuniambia yeye amekwambia uje kuchukua mdogo wangu. Mbona mdogo wangu naye anaelezea mengine? Anasema kwamba amemtukana yeye ni mchawi, kwamba sisi tumemloga yule mtoto tumempeleka Kigoma. Sasa wewe nawe unaniambia tunaenda kumchukua. Nikasema sawa, ni jambo la kushukuru nini? Mungu kama ameamua tuende kumchukua ni nini? Ni vizuri. Basi kama kesho yake nikamwambia yule mdogo wangu, mdogo wangu bado havijaisha, kuna hili na hili na hili. Inabidi kesho tuende kwa sababu huko sisi hatuna ndugu. Maana yake tusiposhikamana sisi wawili nyumbani wenyewe wazazi wetu wenyewe walewa. Baba yangu mwenyewe ni mlevu na sisi wenyewe tufanye nini? Tujikane. Tumeshaamua kubeba huo mzigo. Inabidi tufanye nini? Tuubebe. Basi nashukuru Mungu tukaenda pale. Nilivyoenda pale sema sasa hizi salama vipi mnaendeleaje? Bila vizuri. Alikuwa ndani kwema kwema. Akasema haya tokeni huko nje tuongee. Basi
Nani alisema mtoke nje tuongee?
Mama Sonia akatuwekea vitu akasema mimi joto, nikasema sawa, inabidi tukae nje. Kabla hatujaingia kwa tujaongea tukamshukuru Mungu. Kwa maana tulivyokuwa hatujaingia kwanza tulimshukuru Mungu. Tukasema Mungu tunaomba tusaidie katika hili. Tunajua wewe Mungu una kusudi. Basi
Maanake ulikuwa mlifanya maombi.
tulikuwa tunafanya maombi mimi na mdogo wangu. Kabla ya tukio, kabla ya nini tunaingia inabidi tumshikishe kwanza Mungu. Tukakaa. Kaanza kuelezea hivyo hivyo nilivyoelezea. Nyie ni wachawi ndio mmemchukua mdogo wangu kwa sababu
Wewe ulimuuliza vipi yani? Sitaki kuona ruka mbele.
sijamuuliza chochote kwa sababu mazingira aliyonihadisia.
Yaani ulivyoingia ndani mkaanza kuzungumza kitu gani? Mlisalimiana? Bwana, habari za saizi nini?
Tulisalimiana tu vizuri. Vipi mnaendeleaje? Safi. Basi akasema mimi jamani nilichowaitia ndio hiki, kutokana na mdogo wangu kuangalia matendo yake, anasema usiku anaota, anaona maliweluwe, anafanya hivi. Kingine kilichotokea asubuhi, Sonia kamnyenyua kama kamnyenyua nani, sijui nini. Nikasema sasa
Yaani kwamba asubuhi alimnyanyua mtoto yule Sonia, alimnyanyuaje?
Sonia, maana yake anamwandaa, maana huyu sijui alikuwa na tabia akilala, maana akilala Sonia
Nani? Mtoto wa kwanza yule.
anamnyenyua, maana asubuhi ile anavyoenda shule. Sasa huyu alivyomnyenyua maana yake hajamwamsha. Vile alivyolala vile vile kamnyenyua kamweka hapa. Sasa mama yake Sonia akamtukana, oh wewe sijui unamfanya nini mtoto, nani unamwamsha kwanza kabla ya kumnyenyua. Basi sasa alivyomtukana mama Sonia, alivyosikia zile kelele, hata sikujua mimi kinachoendelea alivyohadisia.
Yeye alikuwa ndani, alimkuta Sonia amelala, huyu mdogo wako alimkuta Sonia amelala. Hajamwamsha kwanza mtoto amke ili amwandae kwamba bwana, hey mama, twende labda tukafanye hivi. Yeye akamnyanyua juu kwa juu, kamweka begani, kampeleka bafuni.
Kampeleka bafuni, maana yake akifika bafuni sana ndio anamwamsha yeye sasa anavodai. Haya kojoa, fanya hivi. Sasa kile
Mama Sonia alionaje ile tukio?
aliona mama yake sijui mzazi.
Kwa maana yake walikuwa wanalala chumba kimoja. Okay.
Basi ile mama akasema nenda ukitaka kumwamsha mtoto kwanza hebu mnendo unamwamsha, usimnyanyue tu, sio vizuri. Sawa. Vikaisha. Sasa wenyewe walivyoona hivyo sijui waliona labda kutokana sijui ndio wao uchawi. Basi huyu ndo akajieleza akasema ndio hivyo, akasema hamna, yule mama hajasema hivyo. Yeye amesema kwamba nenda na kabla hujamnyanyua mtoto muamshe kwanza. Muamshe kiutaratibu inavyotakiwa sasa.
Wewe unasomesha? Una mtoto anasoma?
Nasoma ndio nasomesha.
Asubuhi waga ukiwa unamwamsha unamwamsha kwanza kwa kumstua tu au unambeba kama alivyofanya mdogo wako?
Mimi kwanza kwa sababu mimi ni mzazi ndio maana tulimwambia hata yule mama Sonia lazima nimwamshe. Aleni, Aleni hebu amka, muda wa nini? Wa shule.
Kwenda shule.
Mimi kwa sababu nilivyozoea mimi kama mimi.
So kwa mdogo wako unaona alifanya sahihi ama si sahihi?
Hajafanya sahihi, ndio maana tukamwambia pale pale. Huyu ni binti labda kutokana haja nini? Hajazoea. Hata hivyo katika hilo labda mtu hujazoea kuamsha, kwa sababu yeye anavyoona ile amelala yeye anafika na mnyenyua, anaona nini? Yeye ni sawa. Ili umekosea. Sawa.
Kwa hiyo pale manake alivyokuambia bwana mdogo wako anafanya 1 2 3 kuhusiana kumwamsha mtoto, wewe majibu yako alikuwa ni yapi?
Majibu.
Yaani ulimjibu vipi baada ya kuambia kwamba amembeba tu mtoto juu kwa juu akamwamsha?
Mimi bali nilivyoelezea mimi sija na nini, inabidi ninyamaze. Kwani yeye unafanya hivyo kwa nini? Kamwambia huyo kwa nini umefanya? Sema kwani yule mama amekwambiaje? Kutokana na hivyo akasema Mama Sonia alivyosikia vile amesema kwamba sijui sisi ndio wachawi, huyu tunataka kumalizia sijui ndio alisema hivyo au kuna vingine. Alisemaje?
Endelea tu, yeye atakuja kusimulia kwa wakati wake.
Alisema mtoto.
Basi ndio hivyo hivyo, mtoto sijui mmemnyenyua sijui nini, maana yake alivyoona ile tukio tena akaendelea kusema kwamba mtoto wangu umempeleka wapi? Kigoma.
Kwa lugha rahisi maana yake anadai nyinyi mmemloga mtoto wake. Mmemchukua msukule.
Katika hilo nikamkatisha kabisa Mama Sonia. Nikasema dadangu, na wewe ni mzazi. Hapa mimi unatuona sisi haya kweli, hatukatai haya yalitokea. Leo ni kwetu. Leo ni kwako. Mimi nikwambie ukweli. Nisikufiche. Sisi hata kama ukienda nyumbani, mimi nikamwambia nilikuwa nalia. Hata kama ukishuka, mimi hata kama sipo, nenda katika kijiji kile. Shuka pale tu, mwambie mzee Shisho. Au hata kabla ya kufika nyumbani hiyo, mwambie mzee Shisho nionyeshe kwa mzee Shisho, au ulizia wapoje. Utajua, ila mtu ataelezea. Sisi hatujui, hata kama nikikuvulia mwili mzima hapa, hatuna hata chali hata hii hata moja. Hivi unachotuhukumu dada yangu, acha. Sisi hatuwezi, tusitukulie mtoto wa nini? Akasema, oh, nyinyi nasikia mtoto wenu alifariki sijui nini. Nikasema dada, hilo la kufariki hebu acha. Huwezi kujua mtoto alikuwa anaumwa kiasi gani, hebu acheni.
Ni kweli kuna mtoto wenu alifariki?
Yule mtoto alifariki bado mdogo.
Mtoto wa nani?
Wa mama.
Alifariki kwa sababu gani?
Yule mtoto alikuwa anaumwa. Alikuwa ana upungufu wa damu.
Au siko sababu?
Alikuwa tu na upungufu wa damu.
Ndio akafariki.
Ndio akafariki. Alafu kuna mshipa ulikuwa unatokezea huku. Unajua na hali za kijijini na mazingira yalivyo kijijini, kipindi kile alikuwa kusema hospitalini alikuwa bado hayajanani sana. Nikamwambia hebu acheni, msitaki kuna nini, hata kama yani mimi nikutaka kukuhakikishia, mimi naweza kukupa hata nauli, nipo tayari kukopa ili ukaangalie. Shuka tu.
Kuthibitisha kama nyinyi ni wachawi au la.
Chao. Shuka tu au yoyote tu, hata hapa nikikuonyesha huyu ni Kigoma, huyu ni Kigoma, hebu uliza mzee Shisho yupoje?
Kigoma sehemu gani kwani?
Kwaga.
Kijiji kinaitwa Kwaga.
Nikamwambia shuka sehemu yoyote, hebu utaona sisi hatuna huo uchawi au yoyote tu. Mimi nipo tayari kukuonyesha hata kwa yoyote ili umuelezee au umwambie yupoje, hawa na hawa wapoje, au hawa na wamekulia. Sisi tumekulia kwenye shida, mimi nimekulia nalala nje. Usiache hata kutunani, sisi hatuna. Kwani unataka kufa hivyo huo uchawi sisi hatuna. Asi yule dada kweli akaona kasirika. Nikasema sikia, niwaambie dadangu, sawa, wewe labda point uliotuitia ni nini? Akasema, oh, mimi point nilichoitia nataka huyu mdogo wenu aende jela. Unaona? Na hapa nimeshafungua kesi na hapa nawasiliana na afande nini. Akasema mimi kikweli kwa hasira kutokana na hivyo nikamwambia sawa, kama umeshaamua hivyo basi, ila nikwambie dadangu, haya sisi tunatufanyia sisi. Mungu anasema wewe kuna kesho tenda mema. Wewe unatuona sisi kweli ni wabaya. Sisi tuna hivi unataka tufungulia kesi. Mimi nikajua ameshaisha mpaka mmekumbatiana. Mimi nikajua amefanya nini? Imeisha. Dada, kuna kesho bado unazaa. Sisi ni maskini, hatuna kitu. Lakini na wewe kumbuka kesho. Maana haya huwezi kujua. Huwezi kujua au huwezi kutambua. Basi kakaa pale. Akaongea mdogo wake akasema, mdogo wangu yule mkubwa akasema, dada basi tunaomba basi sisi utusamehe. Tusamehe, na huyu amekosea. Haya alikuwa anafanya, huyu amekosea na huyu anapenda nini? Mimi kabla ya nilimwambia Masone huyu anapenda kuchati, labda alikuwa anachati, hatuwezi kujua. Labda alikuwa anafanya nini, hayo yote anayejua ni Mungu. Kama ameamua kutusamehe, sisi tusamehe. Kama ameamua kutupeleka kwa polisi, basi sawa, muite hiyo polisi. Tusubirie masaa ya kwenda kufanya nini? Kukaa pale tusubirie. Akasema ndio hivyo, subirini mpaka saa 10 twende mkaripoti. Hawa inabidi tukae pale. Tukakaa pale, mama Sonia mwenyewe katupa ugali, kiukweli yule mama katupa ugali, sisi tukaa. Mimi kutokana nilikuwa nimefunga, nikasema jamani, mimi mtanisamea hapa hapa, ngoja nimlishe nani? Mtoto.
Kwa maana yake ukafungua. Wewe haukula maana.
Mimi sikula.
Uliendelea na funga yako.
Nikampa mtoto pale akaisha. Basi Mama Sonia mwenyewe akasema mimi, tukamwambia Mama Sonia, maamuzi yapo kwako wewe. Kwa sababu wewe ndio umefanya nini? Umefiwa. Wale polisi hawana mamlaka. Wewe ukisema kwamba mimi jamani nimefuta, ni aliyosema mdogo wangu hilo. Ukisema nimefuta kesi, nimefuta. Kama umeamua hivyo basi. Akasema ngoja nimpigie mjumbe, akampigia mjumbe. Akasema mjumbe mwenyewe akamwambia hivyo hivyo, akasema maamuzi yapo kwako, kama wewe nendeni pale kwamba mseme binti tulikuwa tunaishi naye vizuri. Na mimi tunaishi naye vizuri. Kesi ifanye nini? Ifutwe. Sawa.
Sisi tukakaa pale tukasema wewe usubiri basi saa 10. Maana alichosema wewe binti hamwezi kumchukua, subiri kwanza tukaripoti. Tukasema ngoja tusubiri saa 10, tukasubiri saa 10, akasema nendeni basi. Kesho wamesema afande, basi leo tuongee na wewe afande. Amesema kesho tarehe 20 ngapi? Kesho tutaenda kufuta 28 mje kuripoti, ilikuwa mwezi wa pili 28. Njooni mripoti. Basi sisi tukasubiria hiyo mwezi wa pili kwa sababu
Kwa maana yake pale mliondoka.
aliondoka akasema huyu abaki.
Huyu alibaki, ukaondoka wewe na ndugu yako. Na hitimisho la mwisho mliozungumza ni kwamba mmefikia mwafaka kwamba amekubali afute kesi
Ndio tulikubaliana.
baada ya nyinyi kumuomba msamaha.
Sisi tukaondoka. Maana alivyosema kwamba subirini sisi tuwapigie yule afande. Tukasema basi tupe namba ya afande na sisi tuende nayo. Akasema nendeni mimi nitawatumia. Basi tukaenda sisi tukapanda gari kama kawaida, tukafika hapa saa 2. Shukuru Mungu, asante. Tukaendelea na mambo. Basi kama kesho yake nikampigia yule mama. Nikamwambia za asubuhi, za asubuhi salama, vipi unaenda? Akasema mimi naumwa, siwezi kufanya nini? Kwenda. Akasema haya. Ikabidi nimpigie mdogo, akasema sasa tunafanyaje? Akasema nyie subiri tarehe 28, so nimesema tarehe 28 ndio tutaenda. Tutaenda tarehe 28 kuripoti. Basi tukasubiria tarehe 28 ikaisha. Kaenda hivyo hivyo, ikaenda hivyo hivyo. Sasa siku nyingine ndo akamwambia njooni mchukue nani? Binti yenu. Maana alivyonipigia saa 5 nilikuwa nimeshalala. Kampigia mdogo wangu, kesho asubuhi uje kumchukua nani? Mdogo wangu. Sawa. Bahati nzuri mdogo wangu akasema akaenda. Alivyoenda kumchukua wakasaini kabisa na makaratasi kwamba mimi binti fulani nimeamua kumruhusu, na huyo kaandika hivyo hivyo. Basi
Mbele ya nani walikuwepo? Yani ilikuwepo nani na nani pale?
walikuwepo huyu na nani? Maana mimi sijaenda.
Kuna serikali yoyote, aidha mjumbe, mwenyekiti yoyote alikuwa
Ndio hawa sasa walikosea, maana alivyosema nitasaini mbele ya mjumbe, mama Sonia mwenyewe alivyotuambia. Lakini siku hiyo wanaenda kusaini mjumbe hakuwepo. Mimi nikauliza mjumbe alikuwepo? Akasema hamna. Akasema mimi hizi karatasi nitazitunza, nitazipeleka. Basi
alikwambia zile karatasi zilikuwa zimeandikwaje, maelezo yake?
maelezo kwa sababu hawa ndio walienda, mimi sijaenda. Alienda huyu na mdogo wangu. Walivyoenda kule wamesema sijui mimi binti nani nimeamua kumruhusu binti fulani aende. Na huyu akaandika. Basi sisi tukajua amefanya nini? Imeisha. Tukashukuru Mungu kwa kweli, tukapokea, wakaja hapa tukashukuru Mungu, akasema Mungu wewe ni mwema. Tunashukuru, tunaomba tu ulinzi ukamwenda kumlinda yule mama. Basi mdogo wangu yeye karudi Tegeta, tukabaki na huyu. Kama kesho kutwa siku tatu huyu yule inabidi anipigie simu.
Mama Sonina, mama mdogo wake.
Mama yake mdogo. Njoo hapa kuna tatizo. Ilikuwa usiku. Nikasema mimi siwezi kuja kwa sababu mlivyotoka pale, walivyotoka pale, yani walivyotoka kusaini.
Siku ya mwisho.
Akasema mimi msinijue. Sitaki kabisa mnitambue, futeni na nini? Na namba zenu, na za namba zangu. Na mimi nafuta namba zangu. Na wewe akasema na mimi nafuta namba zangu msinijue. Umeona? Sawa.
Huyu mama mdogo naye akasema hivi kwamba
Na mimi mama Suna alivyosema mimi nafuta namba zenu.
siku hiyo wakati wanakabidhiana maana. Kwa nini huyu mama mdogo alikuwa kule?
Na yeye alikuwepo.
Ah, okay.
Akasema mimi nafuta namba yenu. Naomba tena msifanye nini?
Msinijue kwa chochote tusijuane.
Msinijue. Na yule tena na mimi naomba msinijue, futeni nini? Namba zenu.
Manake ni mtu na mama mdogo wake wote wamesema msijuane wala hawataki chochote.
Mkitaka kujua subirini afande au mtu yoyote askari watakavyofanya nini? Watakavyowapigia. Sawa. Sasa mimi yule mama mdogo kweli alivyonipigia, mama yake mdogo alivyonipigia, nikasema, nikapokea, nikasema wewe umesema tusijue, tusifute namba. Wewe unataka nini tena saa hizi usiku? Wao, njoo huku kuna shida. Kiukweli mimi nilikuwa na hasira. Nikasema mimi siwezi kuja. Huyu inabidi aende. Nikamwambia wewe, hebu nisikilize mimi, acha kwenda dada, mimi ngoja niende kwa sababu mimi ndio tatizo limenitoka, siwezi kujua. Katoka kweli hapa na hasira, mwenyewe analia. Usiku ilikuwa sijui saa 3. Basi saa 3 akaenda kwa mama yake mdogo.
Saa 3 usiku. Akaenda wapi?
Basi mimi nilivyoona masaa yameenda kama dada yake mkubwa, inabidi nifanye nini? Nifuate, kwa sababu kuna huyu alikuwa ametoka kanisani kama Jumapili yake, maana kama Jumatatu akamtishia, akamwambia tena ushukuru Mungu, uendelee kuabudu hivyo hivyo, la sivyo kitakacho kutokea. Unaona?
Mama yake mdogo na Sonia ndio anasema hivi.
Anasema hivyo. Sasa mimi kama unashukuru Mungu, endelea kuabudu Mungu hivyo hivyo, la sivyo
Anamwambia mdogo wako kwamba kuna jambo
Basi mimi kiukweli kutokana na ile hasira, huyu nilivyoona ameenda kule, kiukweli mimi nilikasirika, nilitoka hapa na nini? Hasira. Nikamfuata huyu nikamwambia, wewe mimi ni nani kwako? Mimi ninayopitia, mimi ninahangaika, mimi ninateseka, hao wanakutishia. Hivi mimi kila siku unajua mimi naishije, mimi naumiaje? Bali nimemfuata bana. Nikamshika mkono. Yule naye kacharuka anataka kupigisha na kelele.
Ye huyu maana yake alishaondoka na ukashindwa kuvumilia ukaamua umfuate kule.
Mimi nilikaa. Alivyoona mimi amekawia mpaka masaa yameenda.
Aliondoka hapa saa ngapi?
Ilikuwa saa 2 na saa 3.
Saa 2.
Saa 2. Basi
Alitoka saa 2 kule akakaa hadi saa ngapi wewe ndo ukamfuata?
saa 3 inabidi mimi sasa kama dada yake mdogo inabidi nifanye nini?
Uende sasa.
Nimfuate, siwezi Nikaenda.
Kwa nini mbona akaenda juu?
Ila nilivyofika pale sikuongea chochote. Kiukweli nilikasirika hata wamekaa nje.
Ulikuta anafanyaje? Wangapi?
Wapo wawili.
Yeye na yule mama mdogo.
Nikasema hata ingekuwa ni wewe jamani. Basi nikaenda pale nikafuata. Nikamwambia hivi mimi ni nani?
Unaambia nani hapo?
Namwambia huyu.
Mdogo wako unamtaja kwa jina tu amuone.
Oliver. Nikamwambia wewe mimi ni nani kwako dada? Kwani wewe hutaki kunisikiliza? Hebu acha. Wewe kama mwenyewe angekuwa na shida angetufuata sisi. Jumapili nimetoka kanisani amekutishia. Alivyotoka pale basi akawa na hasira yule mdada. Akawa na mabeba yupo jirani yake. Wewe mama Jackie, mimi Jumapili wewe nilimtishia. Sasa alikuwa anataka tupikishe.
Hiyo ni baada ya kutoka pale au?
Alikuwa anatufuata nyuma.
Mimi nataka nijue, yani wewe unaruka ruka. Wewe mmemalizaje pale mpaka ukamchukua mdogo wako mkaondoka?
Yaani yule mimi sijui kuongea naye.
So maana yake ulimwambia tu mimi ni nani yako na nini, ukalalamika pale ukamchukua mkaondoka. Baada ya kuondoka ndo akawa
Anatufuata yule mamake mdogo. Akamwambia mimi sijasema hivyo, sijui nini, sijui nini. Ngoja nimuulize huyu jirani yangu hapo. Mimi sikusema, sijui nini. Wewe mama haya nisubiri, nikasema mimi sitaki kelele. Hebu acha, msitaki kufaidishana majirani. Nikamchukua huyu twende. Huyu naye akawa ananiambia dada mimi sio vizuri. Nikasema wewe ungenisikiliza. Hebu mama mengine acha, mimi ndo dada yako mkubwa. Hivi wewe mimi unajua hapa ninapoishi, unajua mimi naishije? Au mimi usiku kutwa nzima mimi nalala niko peke yangu, nipo na mdogo wangu huku sisi tunapambana. Wazazi wako nyumbani. Hivi sisi hapa unatuona sisi tunalalaje? Huwezi kujua mimi matatizo napitia usiku. Acha, naomba unisikilize. Acha. Basi tukakaa, hatujakaa vizuri, akawa anitishia, sawa, kesho asubuhi maskari wanawafuata, wanakuja kumkamata mdogo wenu. Sawa. Nikasema sawa, hamna shida. Nikafika hapa nyumbani nikamwambia Mungu, kama huna kusudi mimi nayepitia, naomba mimi Mungu nisaidie. Mimi niko peke yangu, sina hata msaada. Sawa. Tukakaa kama kesho yake hawaja. Mimi nikaona
kana kimya. Na mlikuwa mmekaa mnawasubiria maana yake.
kwa sababu mpaka nilikaa saa 1 saa 2 mimi nikabidi niende kwenye biashara yangu. Masaa yalivyoenda nikaenda zangu kanisani saa 10 kama kawaida. Basi hatujakaa vizuri sasa, kama kumbe masaa yale walikuwa wanampigia kama hivyo, fika saa 11 wakampigia yule mdogo wangu ateketa, akampigia mama Sonia akamwambia mleteni mdogo wangu leo, na alisema mleteni mdogo wangu, mleteni mdogo wenu akafungwe kifungo.
Nani huyo?
Mama Sonia.
Maana yake Masonia mlikuwa tayari mshamalizana naye lakini kawapigia.
Mdogo wangu alichomjibu akasema, wewe ulisema tumeshamaliziana, nimesubiri mimi simu ya nini ya nani? Ya afande, sio wewe. Alichomjibu sawa, subiri
Kwa hiyo alikwambia mleteni mdogo wako, mlete mdogo mumfunge.
funge. Basi akasema mimi wewe ulisema siku yetu tulivyosaini tumemaliziana, amefanya nini, ameisha, tusijuane, nifute namba yako, wewe unataka nini? Basi akasema haya, subiri. Dakika moja kakata, dakika moja akampigia yule afande, kesho mje nani Masaki. Sasa
Hiyo sauti ulikuwa umesikia ni ya kwako kweli, ya Mama Sonia?
alikuwa amesikia,
Hiyo ya kusema mleteni huyo mdogo wako tunataka afungwe.
aliyempigia mara kwanza alikuwa amempigia mama Sonia.
Okay.
Yule mdogo wangu alichomjibu akamwambia hivi, wewe ulisema tumemalizana, unataka nini?
Tumeshamalizana, kuna nini tena?
Tumesubiri hiyo namba ya nani? Ya askari, sio wewe.
Ya askari, sio wewe. So ikapita hiyo.
Ikapita sasa, kabla haijapita dakika moja anampe subiri, alivyosema subiri, akakata simu, inabidi yule afande ampigie, mleteni mdogo wangu sasa hivi afungwe. Sasa akasema sasa mimi afande
Huyo ndo alosema mwingine wa pili sasa.
mleteni mdogo wenu afungwe. Sasa akasema kifungo sijui cha miaka 8, mfungo cha miaka 30. Akasema sasa mimi saa hizi usiku mimi nitamtoa wapi?
Yeye alijitambulisha ama tu alipiga simu?
Alijitambulisha akasema mimi naitwa Afande Alex,
Kutoka wapi?
anatoka Tabata. Njonika Amesema sijui natoka katika nani Masaki sijui sehemu gani, sasa tujajua.
Wapi? Oysterbay?
Oysterbay ndio alienda akatuambia, yeye alituambia, mimi hajanielezea kwa sababu yule mdogo wangu alikuja amesema afande amesema kesho twende Oysterbay asubuhi kituo cha polisi.
Kituo cha polisi maana.
Basi asubuhi ilipofika tukampigia yule afande, tukasema sisi kwa afande tunafanya nini? Tunajiandaa tupande magari hapa. Akasema pandeni magari ya Masaki mshuke Oysterbay, mkifika mtanitafuta.
So maana yake wakati huo kwenye akili yenu ni kwamba ndio mnaenda kumkabidhi sasa mdogo wenu ili sheria ichukue mkondo wake kama
Sisi tulikuwa na imani.
imani gani?
Kwanza tulikuwa na imani, tunashukuru Mungu. Kwanza kabla tujaenda tulimshukuru Mungu, tukampigia mchungaji akasema nyie mshukuru ni Mungu. Kama kweli la kibinadamu sisi lazima tuseme tunafanya nini? Na tulikuwa tunacheka kweli hapa, japo kwa watu tunafarijika, lakini tunalia kiukweli. Tunapenda matani, tulikuwa tunacheka tunasema hivyo unaenda tupo na mdogo wangu, tupo watatu, maana na yeye alikuja.
Hapo huko wewe na mdogo wako. Okay.
Akasema vaa suruali tu wewe unaenda kufungwa.
Mnasemaje?
Vaa vizuri utakavyopigwa kule usibaki uchi, vaa suruali. Kwa hiyo tulikuwa tunacheka huku tunalia. Basi akawa anavaa tunatania kweli.
Na yeye anacheka mdogo wako.
Wote tulikuwa tunacheka.
Anasemaje? Alikuwa anasemaje kwenye utani mdogo wako?
Anasema hivi naenda kufungwa na waona la mwisho, na waona ya mwisho. Nikasema ndo mara ya mwisho.
Mara ya mwisho.
Akasema ndio wewe vaa suruali tu, hivyo naenda kufungwa. Basi tunacheka watu watatu. Tunapanda mpaka tukaenda pale tukapanda bajaji. Basi tulifika hapo kwa zote tumesubiria gari ya Masaki. Tukawa tunacheka hivyo tunakuona la mwisho naenda kufunga. Kabla hatujaenda tukawa tunakula mihogo na uji. Nikawa namtania akasema kula uji wa mwisho hivyo naenda kufungwa, kwa hiyo utakuwa unagombana na watu huko unacheka kama na nani. Basi tukawa tunacheka wenyewe tunafurahi tunapenda matani. Basi tukaenda hiyo Masaki kituo hicho Oysterbay kikubwa.
Kikubwa kina rangi gani?
Yaani kina rangi ya maziwa na geti yake fupi tu nyeusi na geti. Basi tunashukuru Mungu tukapanda, akatuonyesha pandeni magari ya Masaki mshuke Oysterbay hapa, mkifika mimi mtanitafuta. Basi tukashuka, bahati nzuri tukampigia afande, sisi tumefika. Haya ingieni getini. Tukafika pale tukawasalimia shikamoni, tukafunga mlango shikamoni, wale wa mapokezi hapa. Akasema nyie mna shida gani? Tukasema sisi kuna afande ametupigia. Haya mnamjua? Tukasema hatujui, tuna namba yake, amesema tumtafute. Haya nendeni kule. Basi tukaenda.
Mkiwa mna hofu.
Hofu tunayo kibinadamu, hata kama ni wewe lazima uone afande, kwa sababu ndio mara ya kwanza. Hatujawahi hata siku moja polisi, hata siku moja toka tumezaliwa mpaka nafikisha miaka 28 sijawahi kukanyaga mimi polisi na sijawahi kuiona. Nachoshukuru Mungu. Basi kabla kwanza tujaingia hilo hilo, tunamshukuru Mungu. Tunachoshukuru Mungu, tunataka wewe leo udhiriki. Kama kweli ni hivyo, mama mdogo wangu aende kufungwa. Sawa, tukaingia mle. Tukaingia tukasema sasa tunaingia tunamjua, tumpigie. Inabidi tumpigie yule mtu. Piga simu hapatikani. Piga simu hapatikani. Piga simu hapatikani. Basi tukawa tunacheka hapa, tukasema nyama. Tukatoka nje, tukasema tukaenda pale tukamweleza afande, afande sisi kuna mtu ametupigia afande. Ah, nani? Nendeni kaeni pale kwenye kuna maana kuna nani pale manani amekaa pembeni. Kakaeni pale, akipatikana nani mtaingia. Tukamwambia tunataka namba hii hapa. Na jina mwambia, tukamwambia jina amesema Alex. Nendeni pale akipatikana mtanani. Utaratibu sawa. Tukaenda kukaa. Piga ile namba. Piga ile namba hapatikani. Akili ikaja. Nikamwambia mdogo wangu, wewe ile namba ya yule askari wa kike yule alikuwa ananipigia mara ya kwanza, si yupo, si unayo? Asema yeye ninayo. Akasema basi ulete hiyo tumpigie.
Na ndo askari wa wapi?
Yule mdada sijaja sema. Basi nikampigia, tukampigia mara ya kwanza kupokea, mara ya pili kapokea. Eh, halo afande, sisi tuko hapa Oysterbay tumeshafika. Kakata simu. Tukapiga mara ya kwanza, mara ya pili tena hakupokea. Tukapiga tena hakupokea. Ndio tukapiga, subirini kwanza, akata tena. Tukasema leo sasa katafanya nini? Masaa yameshaenda, hatujala toka asubuhi.
Na saa hiyo ilikuwa saa ngapi?
Sasa ilikuwa saa 6. Hatujala toka tumefika, maana nilisema mfike saa 4 mapema, mkichelewa. Tuka saa 4 ile tukafika, ilikuwa saa 3 na madakika. Saa 4 katukutia pale, saa 5, saa 6, saa 7. Sasa sisi tunaenda. Roho nyingine ikasema, kwa nini msirudi? Tukaenda kumuelezea. Bahati nzuri tulivyomuona kuna afande pale, tukamuelezea kisa, tukamwanzia hivi hivi tulivyomwanzia. Akasema nyie nendeni, nendeni huko huko, ingieni mumo ndani kabisa, mkaelezee na wakuu huko huko, muwaelezee, msiondoke hivi hivi. Basi tukaingia.
Tukaingia kwa akasema nendeni kule, akasema nendeni kule, tukaenda hivyo hivyo tukaelezea hivi hivi tulivyohadisia. Akasema leteni hiyo namba. Tukampa namba ya kwanza. Maana yake sisi ndio alikuwa ametufungia. Yule ikaita.
Yaani mmefungiwa kivipi?
Hapatikani. Lakini
Kwa maana yake nyinyi mlikuwa mkipiga namba mnaambiwa inatumika ama haipatikani?
haipatikani. Alizima ya kwetu sisi. Lakini tulipopeleka kwa yule afande wa kike ikawa imeita. Hivyo ita akamwambia subiria kwanza mimi niko busy, kakata. Basi tukampa na ile ya kike akapiga tena akupokea. Akamwambia, akasema nyie cha kuwashauri nendeni huko Tabata. Tukio lililofanya nini lilivyotukia.
Ilipotokea huko.
Ilipotokea. Basi tukaenda. Tukawa tunasema moyoni, sasa mtu sima amekunyang'anya. Mshahara hajakupa. Lakini hayo yote bado mtu anaenda kukutesa. Kwa nini? Tukawa tunasema tuna nani? Basi tuendeni, tukashuka pale Tabata tena tukaenda mle.
Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bofya alama ya subscribe kisha bofya kengele. Maximum TV.